Katika utekelezaji wa majukumu yake, Jeshi la Kujenga Taifa JKT kama lilivyo jina lake limeendelea na ubunifu wa namna ya kulijenga taifa kwa kuanzisha miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi hiyo kadri inavyoelekezwa na serikali. Moja ya mradi mkubwa wa kujivunia zaidi kwa Watanzania kati ya miradi mingine mingi inayotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kwa upande wa kilimo ni mradi wa kilimo cha kimkakati cha mpunga Chita mkoani Morogoro. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, hapa ni Mlimba mkoani Morogoro, kikosi cha 837 Chita JKT ndipo mradi huu mkubwa wa kilimo cha kimkakati cha mpunga unafanyika. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge anafanya ziara katika eneo la mradi. Kikubwa ni kujionea ujenzi wa miundombinu ya mfumo wa maji na vibanio, yani intake vya umwagiliaji na hali halisi ilivyofikiwa. Nao vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni sehemu ya watu wanaotekeleza mradi huu wanayo ari kubwa pasipo mashaka yoyote, na hii ndiyo furaha yao walipomuona mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge akiwatembelea kwenye mradi huo.
Kwa kweli kwa mara ya mwisho ambayo ilikuwa ni mara ya 4 kufika hapa ilikuwa tarehe 2 Disemba 2020. Huu mradi ulikuwa umefikia 40%. Lakini kwa siku ya leo nimekuja mara ya 5 tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021, mradi umefikia 45%. Uone jinsi gani spidi ilivyokuwa kubwa, na tumepanga kumaliza mwezi wa 5 kama Mungu atatusaidia. Lakini kwa sababu sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na nguvu zetu na juhudi zetu na ushikamano wetu na Utanzania wetu, basi tunategemea mwezi wa 5 2021 kumaliza mradi huu ukiwa na kiwango kikubwa sana ambapo itatumika kumwagia shamba la ekari 2500. Baadaye tutajiandaa mpaka kupanua miundombinu na kufikia kumwagia ekari 12,500. Ndio dhumuni letu. Tutakuwa tunalima kilimo mara mbili kwa mwaka. Kutokana na maji ya mto huu hayakauki wala hayapungui. Iwe kiangazi, iwe wakati wa mvua, maji ni yale yale. Ndio faida kubwa tulionao katika kikosi cha jeshi hiki hapa Chita. Kwa kweli jamii inayotuzunguka, kwanza tumepunguza maji kujaa kwenye mashamba yao. Maji yalikuwa yanajaa kwenye mashamba. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekeza sehemu moja ili wananchi na wenyewe waweze kupata unafuu. Kingine, wananchi wanaozunguka katika kijiji hiki cha kikosi chetu, kwa hiyo wanapata pia mafundisho hapa. Kuja hapa wanajifunza kutokana na ushirikiano wetu. Sisi ni jeshi ambalo limetokana na wananchi wa Kitanzania. Kwa hiyo wananchi hapa wanafaidika sana tena sana, na wanashukuru kwa jeshi kuwepo maeneo haya. Kingine ni baada ya kuwa mradi huu umekamilika, basi tutakuwa pia na nini sehemu ya practical kwenye baadhi ya vyuo watakuwa wanakuja kufanya hapa mradi practical, na baadhi ya wageni watakuja kutembelea, kwa sababu itakuwa ni kivutio sana. Mbona hata kuna umwagiliaji wetu mitaro imepita chini ya reli, kwa ni kitu si rahisi. Na miundombinu iliyofanyika hapa ni miundombinu ya kisasa, sio kama maeneo mengine ambayo hayana soil erosion, ambao wao wanachimba tu na kutokujenga. Hii hapa tumechimba na kujengea kutokana na udongo wetu uliopo hapa, au udongo wa kichanga. Kwa kweli, kwanza nyinyi waandishi wa habari mtaona tarehe 2 Disemba 2020 tulikuwa 42%. Sasa hivi tumefikia 45%. Uone jinsi gani kuna mshikamano. Cha msingi hapa, kila mtendaji awe mvumilivu, kila mtendaji awe na mshikamano, na wote tuwe sawa. Tushuke wote tulingane bila kujali cheo, bali wote ni viongozi, tufanye kazi kwa juhudi na maarifa tuweze kukamilisha mradi huu ambao katika Tanzania yetu. Kwa kweli mradi huu ni mzuri. Kwanza ni kilimo cha umwagiliaji mara mbili kwa mwaka. Pia tuna ufugaji wa samaki kama mnavyoona haya maji haya. Kwa hiyo sisi tukipenda kufuga samaki tutapata fedha na kusaidia kulisha baadhi ya vikosi. Tukilima tu basi tutasaidia kupata mazao mara mbili, kwa sababu tutalima mara mbili. Tutasaidia kupata mazao na kuweza kuuza ndani ya vikosi na kusambaza kwenye vikosi vyetu, na baadaye kuuza mazao nje ya JKT au kuingiza mazao mengine kwenye ghala la serikali kwa ajili ya tahadhari ya njaa. Kwa kweli labda niseme kwamba mradi haucheleweshi, ila changamoto kubwa ni mtaji. Tumeamua kutumia fedha yetu ya ndani. Fedha ya ndani, tumeamua kutumia fedha ya ndani ambayo ni bilioni 4 katika kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika eneo hili. Labda wito wangu mimi kwa serikali kuweza kutusaidia fedha ili tuweze kupanua zaidi miundombinu ili tuweze kulima ekari 12,000. Serikali yetu ni sikivu na tumeshamwona waziri mkuu, kwa hiyo na yeye kuna muda itafika atakuja kutembelea. Ya hali ni nzuri katika makambi yote ya JKT, kila kambi inazalisha kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kuna wengine wanazalisha mahindi, wanazalisha maharage, wanazalisha ufuta, alizeti kulingana na jiografia ya eneo lilipo. Kwa hiyo mwaka jana 2020 tuliweza kulima ekari 8,500. Sasa hivi tumepania ifikapo 24 25 kulima ekari 28,000. Lakini katika msimu huu tutalima ekari 12,000. Kwa hiyo uone jinsi gani makambi yatakavyoongeza. Tumetoka 8,500 mpaka tutafika 12,000. Kwa kila kambi inachangia katika chakula cha kwa ajili ya maandalizi ya kujilisha.
Naye kaimu mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Hassan Mabena, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mkakati wa kilimo, mifugo na uvuvi wa JKT, anaeleza mkakati na maendeleo ya mradi huu.
Leo tupo katika eneo la kikosi namba 837 Chita, ambapo kuna skimu kubwa ya umwagiliaji inaendelea na ujenzi wake. Kama ambavyo imetoka kutolewa taarifa hivi punde, ni kwamba ujenzi huo wa skimu sasa umeshafikia zaidi ya 45%, kwa maana kwamba unaelekea kwenye 48%.
Kuna kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika ndani ya wiki hii, ambapo zikikamilika basi 48% ya skimu hii itakuwa imefikiwa. Mabanio yote au kwa lugha ya kitaalamu wanasema intake yameshakamilika, na hata ili banio lililoko hapa nyuma yangu ni la mto Lendi ambalo na lenyewe limekamilika kwa zaidi ya 98%. Kwa hiyo hizo 2% zikikamilishwa na yale maeneo mengine ndio zitafikia hizo 48%. Kazi ambayo imefanyika hapa ni kuhakikisha kwamba maji yanayotoka kupitia mito hii yatapita katika mifumo hiyo inayojengwa, yatapita katika mitaro mama, na baadaye yatakwenda, yatapita, yatafika sehemu katika wanaita wenyewe vigawa maji na hatimaye kuelekezwa mashambani. Hiyo ilikuwa ni kazi ya awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili itakuwa ni kutengeneza mitaro sasa ambayo itakuwa inaingiza maji mashambani, mitaro mikubwa lakini na ile mitaro midogo ambayo itakuwa inatoa maji ambayo hayahitajiki. Kwa hiyo ndio kazi ambayo inafuata sasa. Na kwa mujibu wa wataalamu wetu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wakishirikiana na wale wataalamu wa ndani wa Jeshi la Kujenga Taifa, kazi hiyo itakwenda mpaka kufikia mwezi wa 5. Japo tunafahamu kwamba huu ni msimu wa mvua, mvua nyingi, lakini wameshaliona hilo na wameshatengeneza mazingira ya kupambana ili kusudi wasije wakajikuta wanakuwa nyuma ya kazi. Baada ya kumaliza kufikia mwezi wa 5, kama siku zote tunavyojua tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, basi mwezi wa 6 itafanyika sasa kazi ya kuweza kuyalevo yale mashamba yote, kwa maana sasa ya kutengeneza katika vijaruba vidogo vidogo ili kusudi maji yaweze kuingia kirahisi na yaweze kutoka, yani kwa maana ya kuweza kulimanage lile shamba. Hiyo kazi ndio itafanyika. Kwa hiyo mpaka kufikia mwezi wa 6 tunatarajia kwa mara ya kwanza tutaingia moja kwa moja katika kilimo cha umwagiliaji katika msimu wa kiangazi. Sasa niseme tu kwamba katika ile survey iliyofanyika awali, eneo lote ambalo lilikuwa linafaa kwa kilimo lina jumla ya ekari 12,000, lakini kutokana na uwezo wetu tumeanza miundombinu ya ekari 2,500, lakini tayari viongozi mbalimbali wameshapita. Mkuu wa majeshi alikuja hapa, ilikuwa tarehe 15 ya mwezi Oktoba, alikuja kutuwekea jiwe la msingi, hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Lakini baadaye kuna viongozi wengi watapita, Mheshimiwa Waziri atapita, lakini pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahidi kupita katika eneo hili. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa tumedhamiria kuweza kuongeza chakula hasa kwenye mazao mbalimbali ikiwemo la mpunga, basi serikali itakuja kutusapoti pale ambako tumeanza au pale ambako tumeishia, ili kuhakikisha kwamba ekari 12,000 zote zinajengewa miundombinu na tunaanza sasa kulima na kuweza kuongeza zao la mpunga ili kwanza kuweza kujitosheleza kwa vijana wote wanaokuja kupata mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia ziada itakayopatikana itatumika kwa ajili ya Watanzania wengine. Lakini kuelekea kufanikisha hilo, Jeshi la Kujenga Taifa hatukujifungia ndani peke yetu. Kama nilivyosema, wanaosimamia ujenzi huu ni wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini pia kuna wanafunzi wanaotoka chuo cha Sokoine SUA ambao wanasomea masuala ya mifumo ya umwagiliaji, huwa na wenyewe pia wanakuja kwa ajili ya kupata mafunzo, yani kwa maana ile practical work. Wanapata hapa mafunzo ya vitendo wakiungana na wataalamu wetu pamoja na wale wataalamu wa ndani wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini ukiachilia mbali SUA, lakini pia vile vile hata wanakijiji au wananchi ambao wanazunguka maeneo haya wamekuwa wakija kujifunza. Na hata hivi ninavyosema sasa tayari ekari 2500 zimeshalimwa na mpaka sasa jumla ekari 1000 zimeshapandwa na ekari nyingine 1500 zinaendelea kupandwa. Na hilo linafanyika kwa ushirikiano wa wana JKT pamoja na wananchi wanaozunguka eneo hilo, ikiwa ni sehemu ya kuwafundisha. Lakini sanjari na hiyo, zimetengwa ekari 150 kwa ajili ya kuanza kuandaa mbegu. Kwa hiyo katika misimu inayofuata mbegu zitakuwa zinatokana na sisi wenyewe, na mbegu hizo sio tu zimelenga kwa ajili ya kuhudumu mashamba yetu, lakini pia kwa ajili ya kuhudumu mashamba ya wakulima wengine wanaotuzunguka sisi. Tunavyofahamu kwamba ikolojia hii ya eneo la Chita huku maeneo haya yote inafanana. Kwa hiyo kupitia wataalamu wetu wengine kutoka TARI, ile taasisi ya kilimo ambao wanadili na masuala ya tafiti za mbegu mbalimbali, Wamekuja hapa na wameshafanya tafiti na wameshaona ni aina gani ya mbegu ambayo itafaa na ina tija. Kwa hiyo mbegu hiyo itazalishwa na itasaidia kuongeza mapato si tu kwa Jeshi la Kujenga Taifa bali kwa watu wote wanaolima kutuzunguka.
Mradi huu umeshirikisha wadau wengine kwenye maeneo kadhaa ya utekelezaji wake. Wapo wananchi wanaoishi maeneo ya jirani na mradi huo ambao wakati mwingine hutumika kusaidia kazi ndogo ndogo pindi wanapohitajika. Wapo pia wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Na mimi nimekuwa ni kama msimamizi katika ujenzi wa mradi huu, lakini katika usimamizi na utekelezaji wa mradi huu tuna wataalamu watatu ambao ni wapima ulalo wa ardhi kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wanatokea ofisi ya Mbeya, na wahandisi wanne nikiwepo mimi katika shughuli ambayo tulifanya ya kupima ulalo wa ardhi pamoja na kusanifu, na ambapo sasa hivi tuko kwenye hatua ya usimamizi wa ujenzi ambao tunasaidiana katika shughuli ya ujenzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na katika skimu hii ya umwagiliaji ya Chita JKT ambayo ina eneo la ekari 12,000, na kwa sasa hivi tumeanza ujenzi wa eneo la ekari 2,500 sawa na hekta 1,000. Ni kwamba utekelezaji wake umeshaanza kwa kujenga mabanio na mifereji mikuu mama ambao ni kama tumefikisha 99% kama mlivyoona, na mitandao ya barabara tumeshakamilisha, na vile vile kwa sasa hivi tunaendelea na kuchimba mifereji ya kuingiza maji mashambani pamoja na mifereji ya kutoa maji mashambani, na baadaye tutakuja kujenga matuta ya kuzuia mafuriko kwenye shamba kwa ajili ya kuweza kutawala maji vizuri. Na mradi huu ni kwamba kwa awamu hii tunategemea kwamba ni mradi ambao utatekelezwa kwa gharama nafuu, kwa sababu ukilinganisha na miradi mingine ambayo tunakuwa tunatumia wakandarasi, lakini huu ni kwamba umesanifiwa na wazawa na unasimamiwa na wazawa na tunatumia nguvu kutoka kwa vijana walioko jeshini. Kwa hiyo gharama yake najua itakuwa ni nafuu ukilinganisha na miradi ya nje kwa utekelezaji wake katika awamu hii ya kwanza. Na mradi huu ni kwamba tunasema ni mradi wa kimkakati kwa kilimo cha kimkakati ukilinganisha na miradi mingine, kwa sababu ni mradi ambao una mabanio matatu na mito yake ni kwa mwaka mzima, kwamba maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo ni kwamba tunapoendeleza miundombinu yake tunategemea kwamba tutakuwa na misimu miwili ya kulima, kwa maana kwamba msimu wa kiangazi na msimu wa masika, ambapo kwa sasa hivi tunategemea kwamba kwa sasa hivi ambao tunaendelea ujenzi tutalima kama hali ilivyo, na najua kwamba mavuno yake yatakuwa ni ya juu zaidi ukilinganisha na hapo awali. Na kufikia mwezi wa sita baada ya kuilevo shamba, na maana tutakuwa na kilimo cha mpunga kwa wakati wa kiangazi, kwa maana kwamba nategemea mazao yataongezeka. Kwa hiyo ni shamba ambalo kwa kweli katika serikali au kwa jeshi wamefanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi katika kuhakikisha kwamba usalama wa chakula kwa wananchi na kwa nchi nzima pamoja na jeshi, kwa maana kwamba jeshi litazalisha na tutakuwa na kwa hizi eneo ambalo tutakuwa linalimwa kwa sasa hivi wakati wa kiangazi na wakati wa masika, na maana tutakuwa kama tumedouble. Kwa hiyo ina maana kwamba gharama ni mradi ambao utarudisha gharama za uwekezaji mapema zaidi na nchi kuwa na uzalishaji mkubwa kwenye upande wa chakula. Kwa hiyo ni mawazo ambayo ni mazuri hata kwa serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba nchi inapata chakula cha kutosha kupitia jeshi, na vile vile kwa sababu ukilinganisha kwenye ujenzi huu ni kwamba tunashirikiana na jeshi tofauti na mingine ambao tunakuwa tunashirikiana na raia, ni kwamba ndiyo tutakuwa tuna share uzoefu katika ujenzi wa miradi hii, wao wanajifunza kwetu na sisi tunajifunza kwao, na kwamba katika usimamizi vile vile tumekuwa tukienda kwa maana kwamba tunakuwa na vikao vya jioni ambavyo tunapanga majukumu ya kufanya siku inayofuata, na hiyo imetufanya tuweze kutekeleza mradi huu kwa haraka zaidi. Sisi ni kwamba imetujengea imani kubwa na kuamini kwamba ni mradi ambao umekaa kwenye eneo ambalo ni sahihi kabisa, kwa sababu inaonyesha kwamba ina uhitaji kwa jeshi na kwa taifa, kutokana na kwamba hata tunavyoendelea katika utekelezaji wake tumekuwa bega kwa bega na wanajeshi na tunafanya kazi wote kwa pamoja kwa kutumia utaalamu wetu na kwa kutumia utaalamu wao na wataalamu waliopo, tumekuwa tukishirikiana, na kwa sababu alishaanza, kwa hiyo ni kwamba ni mradi ambao unakuwa ni wa mfano. Tukichukua utaalamu wa kwetu na wa kwao tukichanganya, tunaamini kwamba uzalishaji wake utakuwa ni mkubwa na hata usimamizi wa mradi utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo hata ujenzi wake ukiangalia kwamba tumeujenga kwa maana kwa kuzingatia viwango ambavyo vinatakiwa ili mradi uweze kudumu na uwe ni endelevu kwa ajili ya uzalishaji wa chakula na kwa ajili ya taifa zima kwa ujumla.
Serviceman Emmanuel Robert Ntalikwa. Mimi ni kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, nipo katika kikosi cha 839. Nimejifunza vitu vingi katika mradi huu wa kilimo mkakati. Kwanza tumejifunza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, irrigation scheme. Vitu vingi tumejifunza katika huu ujenzi, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wamekuja wajui ujenzi, lakini wamepata ujuzi katika huu ujenzi. Kuna baadhi ya vijana wamekuja wajui mambo ya kilimo bora, lakini wamejifunza na wamejua kilimo bora katika kilimo cha mpunga. Kwa na waasa vijana wenzangu wajiunge na Jeshi la Kujenga Taifa ili wajifunze vitu mbalimbali, na baada ya hapo wakawe walimu wazalendo katika taifa na familia zao.
Ili kuhakikisha usalama wa uhifadhi wa mpunga, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na ujenzi wa ghala kubwa lililopo eneo la mradi, ghala ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi magunia 150,000 kwa wakati mmoja.
Mtazamaji wetu, asante kwa kuwa karibu nasi siku zote kutazama na kufuatilia makala zetu za Ulinzi Channel. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Wizara ya Ulinzi. Msimulizi wako Subira Asukile.